Gani? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini leo tutakwenda kuangazia yale mambo muhimu ambayo bibi harusi anatakiwa kuzingatia pale tu ambapo anajua anafunga ndoa tarehe fulani. Kwa hiyo unapofahamu kwamba you are going to unaenda kuolewa, vipo vitu ambavyo vya kuzingatia na vitu hivi tutakuja kutajia katika ukurasa huu hapa YouTube. Lakini kabla tujaenda moja kwa moja katika darasa letu la leo, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi kitu ambacho unatakiwa kufanya, gusa batani nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili wa kwanza kuendelea kufuatilia mafundisho yetu. Tunapomzungumzia bibi harusi kwamba bibi harusi mtarajiwa, unapokuwa bibi harusi mtarajiwa, vifuatavyo ni vitu vya muhimu sana vya kuzingatia pindi ambapo tunaenda katika ile hatua ya harusi. Kitu cha kwanza tutakuwa na swala zima la nywele, lakini pia tutakuwa na macho. Mbali na macho tutakuwa tuna mwili, ngozi pamoja na mapambo. Kwa hiyo tutakuwa tuna mambo matano ambayo ni nywele, tuna macho, tuna ngozi, tuna mwili pamoja na mapambo. Tukiwa tukianza katika swala zima la nywele, kwanza bibi harusi unapaswa kuzitunza nywele zako. Pindi tu ambapo unafahamu kwamba unaenda kuolewa, unaenda kuwa bibi harusi, basi fahamu utakuwa utunze nywele zako in case hata ile siku ya kurembwa, ile siku yako mwenyewe inakuwa ni rahisi sana kupata nywele nzuri, kuwa na muonekano mzuri. Na utunzaji wa nywele sio eti lazima ukaeke nywele dawa, hapana. Unaweza ukawa na nywele zako natural na utunze nywele zako ziwe na muonekano mzuri, sio lazima ukaeke dawa. Lakini pia tuna swala zima la macho. Maharusi wengi wamekuwa kwamba ule mwezi ambao kuelekea swala zima la ndoa, watu wengi wamekuwa hawalali, hawapumziki vizuri. Unatakiwa upumzike, ulale vizuri. So bibi harusi unafika ile siku ya harusi yako, hujalala usingizi wa mwezi mzima, macho yamekuvimba, unakuwa hauna muonekano ambao ni mzuri au haupati ule muonekano wa kuvutia. Lakini pia kuna swala zima la mwili, kwa sababu tayari umeshafahamu kwamba labda mwezi ujao unaenda kwa bibi harusi, mwezi ujao ni unakwenda kuolewa. Lazima utunze mwili wako. Kama ni mwembamba, make sure una maintain, unabaki pale pale, kwa sababu unakuwa tayari umekwisha kuandaa nguo. Alafu inafikia ile siku ya harusi nguo imekubana, au umekula sana, umenenepa sana, au ulikuwa mwembamba umenenepa, au ulikuwa mnene, nguo ulikuwa mnene mara ukawa mwembamba, na wakati huo ushapima nguo zako, kwa hiyo haitokupa muonekano mzuri. Make sure una maintain swala zima la mwili wako. Mbali na mwili tutakuwa tuna ngozi. Make sure unaitunza ngozi yako. Kama ni mweusi, balance ngozi yako ibaki katika weusi, lakini uwe ni weusi wa kuonekana. Kama ni mweupe, ibaki katika weupe ambao ni mzuri na wenye kuvutia. Sio kwamba mweusi ujichubue ndio utaonekana muonekano mzuri, hapana. Lakini pia swala la mwisho, tuna swala zima la mapambo. Baada tu ya ku maintain vitu vyote, ukiwa labda na nywele nzuri, una macho yamekaa vizuri, mwili umebalance vizuri, lakini pia ngozi yako umeitunza vizuri, umekunywa maji mengi vizuri, umepata muonekano mzuri, basi hata swala la mapambo halitokusumbua. Tukiwa tunazungumzia mapambo, basi tunazungumzia makeup. Na katika makeup, make sure unazingatia kwamba kama ni makeup artist, kama ni mtu mweupe, akupake makeup ambayo inaendana na ngozi yako, kama nikiwa namaanisha ni nyeupe. Lakini kama pia ni mtu mweusi, make sure unapaka makeup ambayo ni nyeusi, ikiwa namaanisha makeup inayoendana na ngozi yako. Hope umeelewa yale mambo ya msingi, mambo ya muhimu ya kuzingatia bibi harusi, ikiwa ni nywele, zitunze vizuri, macho yako pumzika vizuri kabisa, mwili wako umaintain. Kama ni mnene baki kwenye unene, lakini kama ni mwembamba baki katika mwembamba wako ule ule, ili tu kama ni nguo umeshaishona isije ikakukaa vibaya. Lakini kama ni ngozi, make sure unatunza ngozi yako na mapambo kwa ujumla, make sure unapata makeup artist mzuri zaidi. Hope kwa wale maharusi watarajiwa mmeenjoy the video, lakini pia mmefurahia mafundisho haya. Niseme asante. Na endelea kufuatilia katika kurasa mbalimbali za kijamii. Nikiwa nazungumza Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist. Ingia Instagram kama ambavyo unaona hapo juu, make sure unatufollow. Lakini pia Facebook tuna group letu la urembo ambalo linaitwa Jifunze Makeup na Malemba, na kwa mahitaji ya huduma zetu make sure unapiga simu kupitia 0657 292650. Tukakuhudumia vizuri vilivyo zaidi. Lakini tuna darasa letu la makeup na malemba ambao tunafundisha makeup na malemba, ada ni 50,000, muda ni wiki 3. Lakini pia tuna full course ambayo ni ya 300,000, tutajifunza makeup, kusuka, malemba, kupamba maharusi na vitu mbalimbali. Sisi tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tanzania. Karibuni tuwahudumie, karibuni kwa huduma zetu. Lakini pia make sure una like, una share na una comment. Endelea kuwa nasi, endelea ku enjoy the video through this YouTube channel. Tukutane wakati mwingine tena. Nikukumbushe ulikuwa nami Farida Othman. Bye bye. We love you guys.